الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hakuna asiyefahamu ya kwamba katika ulimwengu, katika zama zetu za leo hii, tumeingiwa na janga au maradhi ambayo kwamba kila mwanadamu yanampeleka mbio kulingana na maradhi hayo. Nami nimependa kuzungumzia maradhi haya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoyaleta kwa viumbe vyake huwa ana hikma gani? Huwa ana maana gani? Maana watu wengi huwa wanalaumu, wanalaani, wakisema haya ni maradhi ya aina gani? Hili ni gonjwa la aina gani ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi wanadamu. Huenda kwa maneno hayo unayoyasema kama Muislamu ukaingia katika kumpiga vita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu tunatakiwa tuyaangalie maradhi yanapomtokea Muislamu au mwanadamu, maradhi yale yanakuja na maana gani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, man yataamal fil marad, ni nani ambaye anaweza kupata mazingatio? Ni nani ambaye anaweza kupata hikma na busara katika maradhi ambayo humkumba mwanadamu? Alladhi yusibu alkabira wassaghira, maradhi ambayo humpata mzee na humpata mtoto. Wayashtaki minhu alghaniyu walfaqir, na maradhi ambayo anashtakia yule ambaye ni tajiri na fukara pia huyapata maradhi hayo. La yad'u musliman wala kafiran, maradhi ambayo hayamuachi muislamu wala kafiri. Wala yatruku muhsinan wala fajira, na wala hayamuachi mtu ambaye ni mcha Mungu au mwema ama yule ambaye kwamba ni muovu. I'lamu ikhwata al-iman, jueni ndugu zangu katika iman, anna Allaha lam yakhluq shay'an abatha, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuumba kitu bure bure, hakuumba kitu kiholela hivi hivi. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, na hatukuumba mbingu saba na ardhi saba Na vilivyomo baina ya mbingu saba na ardhi saba yakiwepo maradhi hivi hivi bure bure, bali Allah subhanahu wa ta'ala vitu hivi ameviumba kwa hikma yake na kwa maana yake. Kaangalie Suratu Sad aya nambari 27. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, la budda an na'rifa, hatuna budi lazima tujue, anna al-marada, hakika ya maradhi, jundun min junudi llahi jalla wa ala, ni mwanajeshi, ni askari miongoni mwa maaskari wa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi yuhadhiru biha ibadahu, jeshi ambalo kwamba au askari ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa tahadhari kwa kupitia jeshi lake kama hilo kwa waja wake, liyarji'u ilayhi, lengo warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayatubu ilayhi, na watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, walaqad arsalna ila umamin min qablika, na hakika tumetuma mitume katika umma zilizotangulia Muhammad kabla yako wewe, fa akhadhnahum bilba'sa'i wad-dharra, lakini tulipowatuma mitume hao umma zilizopita wakaweza kuwapiga vita, wakaweza kuwakataa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema tukawaadhibu watu hao kwa kupitia ufukara na umasikini ambao ni mkali na maradhi mbalimbali. Lengo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini anafanya vitu kama hivi kwa viumbe vyake? La'allahum yatadarraun, ili wapate kunyenyekea, ili wapate kumkumbuka Allah, ili wapate kumjua Allah na warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waweze kufanya toba kwa Allah jalla fi'ula. Kaangalie Suratul An'am aya nambari 42. Fakam taba bisababi almarad, ni watu wangapi ambao leo wametubia, wamerudi wakamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia maradhi. Wakam aslama bisababi almaradhi, na ni wangapi ambao kwamba wamesilimu leo, wameingia ndani ya Uislamu kwa kupitia maradhi. Haya maradhi ambayo kwamba kule yalikotokea kuna watu wengi wameingia ndani ya Uislamu kwa kupitia utaratibu ambao kwamba umewekwa na madaktari, wakaona ya kwamba utaratibu huu unatumiwa na watu ambao ni Waislamu, wakasema huyu ndiye Mungu wa kweli, wakarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana ghulamun yahudiyun, alikuwa kijana mmoja wa Kiyahudi, yakhdumu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa akimtumikia na kumfanyia kazi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famarida, akawa mgonjwa kijana huyu. Faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yauduhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjia yule kijana, lengo ni kumtembelea mgonjwa wake kama yule ama kijana wake kama yule. Faqa'ada inda ra'sihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa upande wa kichwani wa yule kijana au wa mgonjwa yule. Faqala lahu aslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule kijana, ingia ndani ya Uislamu, silimu, ukubali Uislamu. Fanadhara ila abihi, kijana akageuza jicho akamwangalia baba yake, wa huwa indahu, na yeye akiwa na baba yake wakati kama huo. Faqala lahu, baba akamwambia kijana wake, ati Abal Qasim sallallahu alayhi wasallam, mtii na umkubalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa aslama, kijana akaweza kuingia ndani ya Uislamu. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqul, na akatoka Mtume baada ya hapo, rehma na amani zimshukie yeye, na huku anasema alhamdulillahi alladhi ankadhahu minan nar, shukurani zote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba amemuokoa kijana huyu kutokamana na moto. Maradhi yanapokuwa yanatokea, wapenzi katika imani, sio watu kutukana. Mwenye kuleta maradhi ni Allah jalla fi ula, na mwenye kuyaondoa ni Allah jalla fi ula. Anapoyaleta ana maana yake.
Anapoyaleta kuna hikima yake. Miongoni mwa hikima ni hii ambayo kwamba inaweza kumpelekea mtu ambaye anaupiga vita Uislamu, hautaki Uislamu, na akaweza kuingia ndani ya Uislamu. Hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1356. Wa sadaqa Allahu jalla wa ala lamma qala, na amesema kweli Mwenyezi Mungu pindi aliposema fi kitabihi, katika kitabu chake, la tahsabuhu sharran lakum, musifikirie na kudhania ya kwamba matatizo na maradhi yanapowakumba ni shari kwenu nyinyi, bal huwa khairun lakum, bali vitu hivyo ni kheri kwenu nyinyi. Kaangalie Suratu Nuri aya nambari 11. Walina'lama ikhwata al-iman, na tujue ndugu zangu katika iman, anna albalaa, hakika ya mitihani, hakika ya majaribu, hakika ya matatizo, wakiu ala bni adama la mahala, yatatokea kwa huyu mwanadamu, hana njia ya kuyakimbia matatizo hayo. Wadhalika, na hilo, akhbarana Allahu jalla wa ala, ametupa habari Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi kitabi, katika kitabu chake, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i, pindi Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hakika tutawapeni mitihani kwa kitu kinachoitwa hofu. Angalia leo watu walivyoingiwa na hofu. Mdudu ambaye kwamba ni mdogo, mdudu ambaye huwezi kumuona kwa jicho la kawaida, lazima umuangalie kwa kifaa maalumu ndio uweze kumuona mdudu yule. Lakini leo amekwenda kutingisha ulimwengu mzima. Watu wameingiwa na hofu, watu wameingiwa na uoga kwa sababu ya askari mdogo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema hakika nitawapeni mitihani kwa kupitia hofu, waljui, na kwa kupitia njaa. Leo watu wameingia katika njaa, kila mmoja analalamika. Maradhi haya yalipoingia, watu wamepoteza kazi zao, watu wamepoteza biashara zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naqsin min al-amwali, Allah vile vile asema tutawapeni mitihani kwa kupungukiwa na mali, wal anfusi wathamarat, na nafsi za watu kutoweka, na nafsi za watu kuondoka duniani. Hebu angalieni ndugu zangu katika imani, leo ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha yao kwa kupitia maradhi haya? Ni watu wangapi? Kila siku tunasikia watu kadhaa, si nchi ile, si nchi ile, watu wanapoteza nafsi za wapendwa wao. Sio kwamba wanalitaka lile, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba aliyelipanga hili, na hakuna ambaye kwamba ana uwezo wa kulipangua hili. Wathamarat, lakini pia matunda yatakuwa ni yenye kupotea. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha hivi hivi, akasema wabashiri sabirin, wapeni bishara njema wale ambao watakuwa na sifa ya kusubiri. Yani yanapotokea matatizo kama haya, yanapotokea maradhi kama haya, wataweza kuwa na subra mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao kwamba watakaopatwa na matatizo na mitihani, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wakasema ya kwamba sisi tunatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutarejea kwake. Watu hawa wanapoyakumbuka maneno haya, watu hawa wanapofanya subra, Allah anawapa zawadi gani? Allah anasema ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, watu hao ndio watakuwa na msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hao wataweza kusamehewa dhambi zao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watapata huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio waongofu walioongoka katika dunia. Hakuna anayepatwa na mtihani akaweza kusubiria kama sio mcha Mungu. Yule ambaye atapatwa na mtihani na akakosa kuvumilia, akakosa subra, jua ya kwamba huyo ucha Mungu hakuna, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haongopi. Allah subhanahu wa ta'ala hasemi uongo. Kaangalie Suratul Baqara kuanzia aya 155 mpaka 157. Waqala shair, na amesema mshairi mmoja, thamaniyatu tajri ala nnasi kullihim, mambo manane yatapita kwa watu wote duniani. Sikiliza vizuri, Hayo mambo manane. Thamaniyatu tajri ala nnasi kullihim, mambo manane yatapita kwa watu wote katika ulimwengu. Wala budda lilinsani yalka thamania, na hakuna budi mwanadamu lazima ayapate hayo mambo nane. Akasema mshairi huyu, sururun wa huznun, mambo mawili ya kwanza ni furaha na huzuni. Leo ukiwa na furaha, tarajia utakuja kuipata huzuni. Leo ukiwa na huzuni, tarajia Allah subhanahu wa ta'ala ipo siku atakuja kukupa furaha. Wajtimaun wa furqa, mengine mawili anasema mshairi huyu, kukusanyika na watu na kutengana na watu. Leo uko pamoja na familia yako, lakini ipo siku lazima utakuja kubebwa kupelekwa makaburini, itakuwa unatengana na familia yako. Wa usrun wa yusrun, mambo mengine mawili anasema mshairi, lazima mwanadamu apitie mazito na apitie mepesi. Kuna wakati utakuja kuona umekabika, kila unapoingia unahisi utapata chochote, hauwezi kupata. Yule unayemtarajia ya kwamba huenda akaniokoa leo, na yeye pia analia. Lakini unapokuwa hivyo, jua ipo siku moja Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Lakini mambo mengine ambayo mawili ya mwisho, thumma sukumun wa afia, kisha kuna maradhi na afya. Leo ni mzima, tarajia kesho unaweza kuwa ni mgonjwa. Leo wewe ni mgonjwa, tarajia kesho unaweza kuwa ni mzima. Hakuna ambaye anaifahamu ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, annasu ma'al maradhi ahwalun shatta mutafariqun, watu kwa kupitia haya maradhi wako na hali tofauti tofauti, wametofautiana. Minhumul ma'juru wa minhumul ma'zuru, kuna wale wanapopatwa na maradhi hupata thawabu kutoka kwa Allah, na kuna wale wenye kupata maradhi hupata dhambi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaona vipi mtu anapata thawabu akiwa na maradhi na vipi mtu anapata dhambi akiwa na maradhi. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, amesema inna idhama aljazai ma idhamil bala, hakika ya malipo makubwa, hakika ya thawabu nyingi, hakika ya ujira mkubwa upo katika mitihani mikubwa. Malipo ya Allah, thawabu za Allah zipo kwa yule ambaye atakuwa amepata mtihani mzito. Wa inna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu, idha ahabba qauman ibtalahum, pindi anapowapenda watu huwapa mitihani. Allah akikupenda huwa anakupa mtihani. Lakini kinyume cha leo, watu unapopata mtihani unaanza kukaa na kulia ukisema, Allah uko wapi? Mbona unanionea? Maradhi haya ulionipa ya kazi gani? Mi mwenyewe sina kitu. Maradhi haya ni ya watu wenye pesa zao. Wewe utaingia mahala pabaya. Faman radhiya falahu ridha, yule ambaye akipata maradhi au mitihani akaridhia ya kwamba yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akafanya subra kwa kupitia maradhi hayo, basi atapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman sakhita falahu sukhtu, na yule ambaye atachukia ule mtihani aliyopewa na Allah, basi ajue atapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2396. Ameisahihisha Sheikh Albani katika Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2110. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, lakad suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati mmoja aliulizwa Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man ashaddu nnasi balaa, ni watu gani katika watu ambao hupata mitihani zaidi? Mtume anaulizwa na masahaba zake, ni watu gani ama ni mtu gani katika watu ambaye hupata mitihani zaidi? Qala, Mtume akasema, al-anbiya, ni manabii. Rudi katika historia za mitume uangalie mitume walivyopata shida. Usiende mbali, Rudi katika historia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qila thumma man, akaulizwa kisha nani mwingine? Qala, Mtume akasema alulama, ni wale ambao ni maulama, wanavyuoni. Baada ya mitume wao ndo wana mitihani zaidi. Na wallahi ukitaka kuyajua haya, sikiliza haya maneno yangu. Hakuna watu ambao ni duni, wanaishi maisha chakari, maisha ya kifukara, maisha ya kimasikini kama maimamu. Kwamba matajiri wanaona hawa wana imani za malaika, hawafai kula, hawafai kuvaa, hawafai kuishi vizuri katika ulimwengu. Na kama uamini, chunguza, uangalie maulama, uangalie wanavyuoni, ni maisha gani ambayo kwamba wanayoishi na ni mitihani gani ambayo kwamba wanayoipitia maulama wale. Wallahi utasikitika. Unaweza kumuona imamu amevaa kanzu, kuna viraka hata havisabiki. Kila kiraka kimoja kinamuuliza mwenzake, we ni wa nini? Sasa matajiri wanapowaona maimamu wamevaa kanzu za kuchoka, kanzu rangi haijulikani, nyekundu, nyeupe, yani imekwisha, imechuja hata rangi yake, basi ndo wanasema hadha waliyullah, huyu ni walii wa Mungu. Hakuna cha walii wa aina hiyo, tusiuane njaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa wa pili wenye mitihani zaidi, akasema alulama. Qila thumma man, kisha akaulizwa mwingine nani? Qala, Mtume akasema as-salihuna, ni wale watu wema, wale wacha Mungu ndio wanafuata baada ya wana vioni au maulama katika mitihani ya Allah. Wakana ahaduhum yubtala bilqamli, na alikuwa mmoja wao mcha Mungu au sahaba hupewa mtihani kwa kupitia homa, homa ambayo ni nzito, hata yaktulahu, mpaka homa ile inamfanya anaondoka duniani. Wayubtala ahaduhum bilfaqri, na anapewa mmoja wao mtihani wa ufukara, hata ma yajidu illa alabaata yalbasuha, mpaka hapati nguo ya kuvaa isipokuwa ni shuka moja tu, angalau atoboe tundu atie kichwa chake, basi avae kama kanzu. Ndiyo mtihani Allah alivyoutoa. Yuko sahaba ambaye kwamba alikuwa yeye na mke wake wanatumia nguo moja tu. Ukiyasema maneno haya watu wanaona hizi ni ngano za kale. Sio ngano za kale. Wacha Allah subhanahu wa ta'ala aseme radiyallahu anhum wa radu anhu. Sahaba anavaa nguo moja yeye na mke wake. Ikifika kipindi cha swala, mume anachukua nguo anakwenda kuvaa ili akaswalie. Anafanya haraka kurudi nyumbani ampe mke wake na yeye avae ili aweze kusali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anamuona huyu sahaba harakati zake. Kila mbona tunapomaliza swala huwa anakimbia anakwenda nyumbani, anakimbilia nini? Mtume ikabidi siku hiyo amsimamishe bwana, akamuita, njoo, hebu niambie una matatizo gani? Yule sahaba ikabidi amueleze kile kitendo ambacho kwamba cha kumfanya atoke haraka kwenda nyumbani kwake ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika, alisikitika. Sahaba yule akatoka akaenda kwake nyumbani. Akifika mke wake anaanza kulalamika, mbona leo umechelewa? Kuna nini mpaka umechelewa? Ndio ikabidi amueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam amenizuia leo, ikabidi aniulize kuhusiana na swala hili. Kisha umemweleza Mtume. Sasa ningemficha vipi? Lazima kwa nini umeitoa siri yetu? Leo kama ni wanawake wengine wangefanyaje juu ya swala hili? Mwanamke ana uwezo wa kukuvumilia kwenye nguo moja? Wallahi ni mtihani. Tukitaka twende peponi, tufanyeni bidii sana. Pepo si ya babu zetu, si ya nyanya zetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba hakika ya mmoja wao alikuwa akipewa mtihani, hana cha kuvaa ila ni shuka tu ambayo kwamba anaweka kichwa chake, anaweka pale uwazi ili angalau atie kichwa chake aweze kuvaa nguo kama ile. Wala ahaduhum kana ashadda farahan bilbalai min ahadikum bilata. Mtume anasema na hakika ya mmoja wa masahaba zake, ya watu wake wema, Alikuwa na furaha zaidi anapopata mtihani kuliko unapokuwa na furaha wewe unapopata kitu. Allahu akbar. Hebu angalia leo mfano, we hauna kazi, sio? Wahangaika, wateseka, ukirudi nyumbani mke akuangalia, watoto wakuangalia, hauna mpaka uende ukakope kwa jirani, kila duka wadaiwa, njia wabadilisha, kisha alafu siku hiyo wajapigiwa simu, Sheikh fulani ibn fulani, na ndio mimi. Basi inshallah ile barua yako ya kazi leo tumeipokea na tunatafuta mtu kama wewe, mshahara wako wa kwanza itakuwa ni 100,000. Hebu niambie, hii furaha utakayokuwa nayo haimshindi furaha ya yule sahaba alikuwa akipata mtihani anavyofurahi. Kisha alafu twasema peponi, peponi. Ndio maana Mtume akasema hakuna atakayeingia peponi kwa amali zake, kila mmoja ataingia peponi kwa kupitia rehma za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi niliyoisoma Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3403. Wapenzi katika imani, sitaki nichukue muda wenu mrefu, napenda nimalizie. Akhi fillah, ndugu yangu kwa ajili ya Allah, ma huwa ihsasuka, ni ipi hisia yako indama tasmau hadha alhadith, pindi utakapoisikia hadithi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yusibuhu adha, atapatwa na maudhi, atapatwa na mtihani, atapatwa na shida, shauqatun fama fauqaha, mfano wa shida kama kuchomwa na mwiba au kudungwa na mwiba na zaidi ya kidogo cha huo mwiba, illa hatta Allahu lahu bihi sayiatihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa huo mtihani aliyoupata huwa ni chanzo na sababu Allah kumfutia makosa na dhambi zake. Yaani wakati ule unatoka nyumbani, bahati mbaya ama bahati nzuri, kigae cha chupa au mwiba kikakuingia kwenye mguu, usianze nimefata nini huku na tena alikuwa nataka niende na kule, lakini kwa nini utakosa hizo thawabu. Lakini baada ya kudungwa tuna kile kigae, alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar, ukatoa kigae chako, basi ukajifuta damu yako, ukashika njia yako, wallahi Allah anakufutia dhambi zako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kama tahutu shajaratu waraqaha, dhambi zile zinafutwa kama mfano wa mti unavyoangusha yale majani yake, jani la mti linavyoanguka, basi ndivyo Allah anakufutia dhambi zako unapopatwa na ule mtihani. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami kwa nambari 5763. Wa akhiran, na mwisho wapenzi katika imani, ahuthukum ala dua, napenda kuwahimizeni juu ya masala ya kuomba dua, kama hathana Allahu jalla wa ala fi kitabi, kama alivyotuhimiza Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. Watu masala ya dua hawayataki kabisa. Yaani mtu kukaa na kumnyenyekea Allah, kumuomba, kujidhalilisha mbele ya Allah, huwa mtu hataki. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Hii ni Suratul Baqara aya 186. Qala al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, anasema wa idha sa'alaka ya Muhammad, na pindi wanapokuuliza ewe Muhammad, ibadi anni, waja wangu kuhusiana na mimi Mungu wao au Mola wao, aina ana, niko wapi? Fa inni qaribun minhum, hakika yangu mimi niko karibu na wao. Asma'u du'aahum, nasikia dua zao. Wa ujibu da'wata da'i minhum, na ninajibu dua ya yule ambaye mwenye kuniomba miongoni mwao. Sasa ikiwa Allah anayasema maneno haya, mbona sisi hatumuombi? Haya maradhi yaliyoingia, kuna siku moja ushakaa wewe ukatenga muda ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Bali ni kulaumu. Haya ni maradhi yametengenezwa, hivi ni virusi vimetengenezwa. Kaa muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu Tafsiri Tabari juzuu nambari 3 ukurasa 222. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah anasema kwenye kitabu chake, Amma yujibu almutarra idha daa, ni nani ambaye kwamba mwenye kumjibu yule mwenye shida pindi anapoomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Usitafute mtu mwingine bwana, ukiwa na shida mwelekee Allah, yeye peke yake ndiyo atakujibu na kukuondolea matatizo yako. Kaangalie Suratu Namli aya 62. Mwisho kabisa, wakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, amesema man lam yasalillah, yule ambaye hana kawaida ya kumuomba Mungu, yaghdab alayhi, Allah huwa anamkasirikia. Ni hadithi sahihi, sijaizusha mimi. Yule ambaye hamuombi Mungu huwa Allah subhanahu wa ta'ala anamkasirikia mtu ambaye hamuombi. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Majah kwa nambari 3827. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi kwa nambari 3373. Qala shair, anasema mshairi, Allahu yaghdabu, Mwenyezi Mungu huwa anakasirika, intarakta sualahu, utakapoacha kumuomba. Wa bunayu adama hina yusalu yaghdabu, na huyu mwanadamu pindi unapomuomba huwa anakasirika. Angalia Sheikh, Allah ukikaa humuombi huwa anakasirika, lakini mwanadamu unapomuomba saa zote huwa anafanya nini? Anakasirika. Sheikh, usiseme bwana wewe ni shekhe bwana, wewe ni ustadhi bwana, kila siku watutolea aya tu pale bwana, waanfiqu mimma razaqnakum, toeni miongoni mwa vile ambavyo tumewa. Mwanadamu huwa naye pia ana matatizo yake, ndio madhaifu ya binadamu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. La, umekuja mara ya kwanza Sheikh Isa bwana, basi sawa Sheikh. Siku ya pili Sheikh, siku ya tatu nikikuona lazima nilekona tu. Huo ndio binadamu ambao jinsi ulivyo. In hadiri fi kitabi Tuhfati al-Ahwadhi bi sharhi Tirmidhi juzuu nambari 9 ukurasa 221. Mwisho namaliza na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya masala ya kumuomba Allah dua sio ukurupuke tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu nanyi mkiwa na yakini na imani kwamba Allah atafanya nini? Atawajibu. Wa'lamu, na mujue enyi wanadamu, anna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yastajibu duaa min qalbin ghafilin lahin, kwamba Mwenyezi Mungu haikubali dua ya mtu gani? Yule aliyemsahau Allah, yule aliyemsahau kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye amechanganywa na mambo ya dunia, yule ambaye anashaka. Kuna baadhi ya watu wanaomba dua zao kweli, kuna kitu cha muhangaisha kila siku, akiwa nyumbani, akiwa msikitini, anamuomba Allah amjalie kile kitu akipate, lakini kila akiomba, badala ya kile kitu kisogee karibu, kinakwenda mbali na yeye. Mwisho anaanza kulalamika, Mungu huyo Mungu gani shekhe? Mi nimeomba mpaka povu la mdomo lanitoka, Allah hanipi. Jiulize una kasoro gani? Kwa sababu kuna hadithi sahihi, Mwenyezi Mungu anaona haya tena ni mkarimu, na anaona haya mja wake anapoinua mikono yake akaomba, kisha akamrudisha mikono mitupu, hajampa kitu. Allah anaona haya kwa mwanadamu. Sasa iweje Allah mwenye kuona haya kwako, kisha alafu wewe unamuomba alafu Allah asikupe? Jiulize wakati unamuomba Allah, je, ni wakati sahihi wa kumuomba? Je, upo katika hali Mtume aloizungumza ya kumuomba Allah? Wewe una janaba, tuelewana vizuri eh? Wewe huna udhu, wewe ni tariku sala, kisha alafu wamuomba Mungu akupe gari, atakupa nini? Atakupa kidonda, utauguza mwaka mzima. Wapenzi katika imani, hadithi imepokelewa na At-Tirmidhi kwa nambari 3479. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 245. Wapenzi katika imani, hutuba yangu nimemaliza, lakini hakuna asiyejua leo ni siku ya Eid, Ningependa kutoa wasia mdogo tu, wapenzi katika imani. Hii ni siku ya kula, hii ni siku ya kunywa. Kama ni kula, kula vile vya halali alivyovihalalisha Allah. Kama ni kunywa, kanywe vile ambavyo vya halali alivyovihalalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tujaribu kuepuka madhambi, yawe madogo yawe makubwa, katika siku tukufu kama hizi. Lakini pili, ndugu yangu katika imani, hizi ni siku za watu kutembeleana. Tembelea watu wako, tembelea familia yako, watu wasaidiane, watu wapongezane. Sio kupongezana kwa kule tunavyojua sisi bwana, Eid Mubarak bwana, Alfaizina bwana. Maana kuna watu wako hivyo bwana, Alfaizina bwana. Na watu wamezoea Eid Mubarak. Hata mtoto leo akikufata wewe mtu mzima, Eid Mubarak, anajua mtu mzima yule ni pesa atakiwa apewe nani? Si ndio kweli? Si hivyo bwana. Wengine wanaongeza maneno chungu mzima, Eid Mubarak bwana, Alfaizina bwana. Ukisikia kimya wewe jua sina bwana. Kwa hiyo hii ni siku ya Eid, tujaribu kuyafanya yale yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho kabisa, kuna watu hapa wapo na mbuzi, wapo na ng'ombe, wapo na ngamia, wanaishi huku lakini vitu vyao viko ushago. Na huku ukimuona unaweza kusema ya kwamba ni maskini na fukara wa kutupa, kwamba hana uwezo wa kuchinja. We mzee, watakiwa uchinje, mwaga damu, ufate suna ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Uache ubakhili shekhe, uache uchoyo shekhe. Sio kila siku upewe wewe tu, wakati mbuzi zimelala kule, ng'ombe na ngamia zimelala kule, alafu wasema mimi ni masikini. Ndio maana Allah wakati mwingine uweza akakupa kichapo hutaamini. Ukaamka asubuhi wapigiwa simu, basi samahani baba, mbuzi 10 zimefariki wala hatujui zina ugonjwa gani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Taqabbalallahu minni wa minkum salihul a'mal.